Hii hapa ni STL Media Tanzania. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu hapo ya YouTube, naomba usubscribe haraka sana, kwa sababu tuna update za kila siku ambazo tunakuwa tunaposti hapa. Na leo nina habari mpya kabisa imetoka sasa hivi. Sasa hivi ni saa 3 na dakika 31 usiku, na leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 10 2025. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Young Africans ambao wengi tumezoea kuita Yanga, wameposti ni kwamba wameachana na kocha wao ambao walimsajili miezi kadhaa nyuma, anaitwa Romain Folz. Kupitia taarifa kwa umma ambao wameposti kwenye ukurasa wao Instagram, unasema hivi: taarifa kwa umma Oktoba 18, 2025, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila laheri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Alafu chini wakamalizia, imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kama mnavyoweza kuisoma hiyo barua hapo, nimewawekea kwenye screen kama unavyoweza kuiona, imepostiwa na Young Africans au Young SC. Kwa hiyo rasmi sasa klabu ya soka ya Yanga imeachana na kocha wake aliyekuwa wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Kama mnavyojua, siku kadhaa nyuma Yanga imeonekana kwamba haichezi vizuri. Kwa hiyo watu wengi wakawa mashabiki wanakuja mbio wanasema wamtaki kocha, wamtaki kocha. Na hii barua ya leo au kufukuzwa kwa kocha huyu leo imetokana na Yanga kupoteza mchezo uliochezwa leo pale nchini Malawi na Yanga kupoteza kwa goli 1-0. Kwa hiyo imeonekana kwamba Yanga haichezi vizuri, inaonekana kocha alikuwa haendani na mfumo na wachezaji wanavyotaka. Kwa hiyo mashabiki walikuja juu sana siku za nyuma zilizopita kabla ya leo, wakawa wanasema kocha aondoke, kocha aondoke, hatufai, hatufai. Kwa hiyo na hatimaye leo nafikiri huu ndio ulikuwa mchezo wake wa mwisho, na nahisi huenda aliambiwa kabisa kuwa mchezo wa leo ukipoteza basi na wewe ni bye bye, kwa sababu mchezo umeisha saa 12, lakini sasa hivi saa 3:30 Yanga wamemfukuza kocha wao. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni namna gani Yanga walichukizwa na matokeo ambayo sio mazuri waliokuwa wanayapata huko nyuma na hata matokeo ya leo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya STL Media Tanzania ili uendelee kupata update kama hizi za kila siku za michezo, za kijamii na hata na vitu vingine.